Mimi sitaki mahusiano ya fake marriage kama za hawa, sio wakina Harmonize, sio waje wa, nini Kajala. I don't need this. I love you too, nitakutunza, ila una nyumba zako Tabata na wapi kwingine sijui mimi. Hizo nyumba ni za watoto wako, ila wewe ukitaka kuwa mke wangu ni lazima uje kwenye himaya ya Mambas 24 kwa Putin, ila mimi sikai kwenye nyumba ya mwanamke. Sababu unajua ni kwa nini? Mwanamke ukikaa kwenye nyumba yake, ukikaa kwenye nyumba ya mwanamke au ukiendesha gari la mwanamke, yeye ndo anakuwa na sauti kuliko wewe, na mimi sikubali kutawaliwa na mwanamke. So Wastara, kama unamtaka Putin, Konki Master Mamba Dudubaya hajawahi kulelewa na mwanamke, yeye ndo analea mwanamke. Kwa hiyo this is Bali Beach, this is Russia, this is Mambas 24. PTV, kuna duka hapa Bali Beach kwa Ndaba. Nataka kwanza kwa shepu ya Wastara aingie pale achague nguo anazozitaka pea nne, iwe track hizi za wanawake za kumwagika, napenda hizo.
Sawa. Vipi kuhusu dini?
Haijalishi dini, ni roho mbili kupendana. Mfano mimi babangu mzazi alikuwa ni AC, mzee William AC. Mamangu alikuwa Muislamu. Mimi nilivyoanza kulelewa na Roman Catholic, mimi Godfrey ni Roman Catholic. Sasa angalia, baba ni nani? Mama Muislamu, mimi Roman Catholic, na wadogo zangu wengi wakanifuata mimi Roman Catholic Bujora pale.
Pale Bujora.
Yes, Kisesa. Wengine wakaenda AIC. Kwenye familia yetu kuna mmoja tu wa kike anaitwa Meki, ndo akafata upande wa dini ya Kiislamu, upande wa nani? Ila wengi ni Roman na AIC. Babangu na mamangu walifunga ndoa ya asili, na sijawahi kumwona mamangu kapigwa kafukuzwa na babangu mpaka babangu anafariki siku ya Christmas elfu.
E bwana, mbele yako ni Konki Master, yani Dudubaya, na imani kabisa wengi mnafahamu kabisa jambo kubwa ambalo linaendelea kati ya Konki Master na mrembo Wastara, au sio bwana? Mwanadada ambaye yuko single kwa muda mrefu na muda mwingi Wastara amekuwa akizungumza kwamba anasikia upweke, kuna muda anakosa amani kabisa, kwa sababu mwanamke au mwanaume unapokuwa uko peke yako, yani hauna mwenzako, ni lazima ujisikie kidogo amani inakosekana. Kwa hiyo nikaona nizungumze pia na Dudubaya, amejipangaje ama ana mpango gani wa kufanya jambo kubwa hasa baada ya kuingia kwenye mahusiano na mwanadada Wastara. Konki huyu hapa anakwenda kuzungumza. Bwana bro, habari ya saizi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, naendeleaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Unaendeleaje na maisha?
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah, this is Russia. Si tunaendelea mpaka tone la mwisho, na watu wengi wanasema dunia iko mwisho, dunia waga haina mwisho, sababu wanayeitawala dunia ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana mwisho, ila binadamu ndio tuna mwisho. Lakini usiseme dunia imefikia mwisho. Dunia haina mwisho, ila binadamu ndio mwenye mwisho. Na sisi Mambas 24 majenzi wote all over the world, America, Ulaya, Asia, Africa, tuko na Mwenyezi Mungu daima. Hatusapoti kiumbe yoyote anaenda kinyume na amri 10 za Mungu. We here, we stand here kwa ajili ya amani, upendo na furaha. Karibu sana Mambas 24.
Sawa. Hongereni, naona jambo limepamba moto kwelikweli na naona mapokeo ni mazuri sana.
Hongera kwa hilo.
Kwa nini unanipongeza?
Hongera kwa maamuzi.
Wastara ndo waliyeni approach mimi, sawa, kutokana na sifa zangu, na nikaipokea vizuri, kwa sababu sio mtoto mdogo, kama kupitia mambo mengi kayapitia. Mimi mambo mengi nimepitia, so when we meet we can speak one language, na ninajua ana watoto, ana nyumba zake, lakini swala ni moja tu. Nilisema sifungi naye ndoa kwa shera ya kukodisha. Hiyo shera lazima ninunue ili iwe kumbukumbu, nikiweka chumbani, hata tukiwa tumelala kitandani, akiwa anaiona ndo anajua kwamba sisi tuko kwenye furaha na ziki. Umeelewa vizuri? So I don't need fake marriage. Kitu kingine ambacho Wastara nakwambia, una nyumba zako Tabata na wapi kwingine sijui mimi, hizo nyumba ni za watoto wako, ila wewe ukitaka kuwa mke wangu ni lazima uje kwenye himaya ya Mambas 24 kwa Putin. Hizo nyumba sio za kwako na mimi, ni za watoto, ila watoto wako na watoto wangu wanatakiwa wawe kitu kimoja, Mambas 24. Ila mimi sikai kwenye nyumba ya mwanamke. Sababu unajua ni kwa nini? Mwanamke ukikaa kwenye nyumba yake, ukikaa kwenye nyumba ya mwanamke au ukiendesha gari la mwanamke, yeye ndo anakuwa na sauti kuliko wewe, na mimi sikubali kutawaliwa na mwanamke. So Wastara, kama unamtaka Puti Konki Master Mamba Dudubaya hajawahi kulelewa na mwanamke, yeye ndo analea mwanamke. Kwa hiyo this is Bali Beach, this is Russia, this is Mambas 24. PTV, kuna duka hapa Bali Beach kwa Ndaba. Nataka kwanza kwa shepu ya Wastara aingie pale achague nguo anazozitaka pea nne, iwe track hizi za wanawake za kumwagika, napenda hizo. Achague nguo pea nne, hilo la kwanza, namgharamikia mimi. You get my point? Alafu baada ya hapo ndo aje hapa nyumbani, aje anipikie chakula cha Kiswahili, kwa sababu mimi I like Swahili food, ugali, dagaa, tambi, napenda hivyo na vitu kama hivyo. Mimi nishakuwa na mwanamke ana hela, sikuwahi kuendesha gari lake, sikuwahi kuingia ndani kwake. Yaani mimi mfano nipate sasa hivi mwanamke labda kwao ni matajiri, alafu babake na mamake watutunze nyumba, nitaambie nyumba ni bora tupangishe, ila wewe njoo kwenye utawala wa Mambas 20. Yaani wewe lazima uje kwenye utawala.
Sasa wakati wa nyumba mmeipokea?
Yes, kama ni kuuza tuuze, alafu tukanunue eneo jingine, majina yote yawe mawili. Lakini kwa nyumba za Wastara sasa hivi hizo ni za Wastara na watoto wake. Na ninapenda mimi nikwambie Wastara, mwanamke wangu yoyote, kitu ninachokipenda kikubwa, hata ukiwa unatembea chumbani uwe na sexy underwear, sio unanivailia lichupi kama gunia. Kwa Wastara, I love you too, nitakutunza.
Sawa. Vipi kuhusu dini?
Haijalishi dini, ni roho mbili kupendana. Mfano mimi babangu mzazi alikuwa ni AC, mzee William AC. Mamangu alikuwa Muislamu. Mimi nilivyoanza kulelewa na Roman Catholic, mimi Godfrey ni Roman Catholic. Sasa angalia, baba ni nani? Mama Muislamu, mimi Roman Catholic, na wadogo zangu wengi wakanifuata mimi Roman Catholic Bujora pale.
Pale Bujora.
Yes, Kisesa. Wengine wakaenda AIC. Kwenye familia yetu kuna mmoja tu wa kike anaitwa Meki, ndo akafata upande wa dini ya Kiislamu, upande wa nani?
Mkubwa.
Ila wengi ni Romani na AIC. Kwa hiyo dini sio issue. Kwa hiyo maana yake ninachokisema hapa, babangu na mamangu walifunga ndoa ya asili, na sijawahi kumwona mamangu kapigwa kafukuzwa na babangu mpaka babangu anafariki siku ya Christmas 2006, na mpaka leo mama yuko pale Bujora Kisesa. Kwa hiyo unaweza ukafata dini, baada ya mwezi umeshatibwana.
Okay, kwa hiyo mama yako na baba yako japo dini walikuwa tofauti, lakini walikuwa wanaopendana sana ndani.
Yes, na ndio maana mimi siwezagi kupiga mwanamke, siwezagi kupiga mtoto. Yaani meweza nikakufokea. Yaani mimi toka nimezoea sijawahi kumwona mzee William kampiga mamangu. Na ndio maana mimi waulize wakina William, wakina Maria, baba hajawahi kunipiga hata kofi.
Hilo nawafokea tu.
Yaani mimi ukizingua kitu nafoka, alafu nakwambia umekosea hapa na hapa, na hapo hapo nafungua urafiki tena. Shanielewa vizuri? Kwa hiyo sipigagi mtoto na mwanamke katika maisha yangu yote. Kwa hiyo wastara, usitarajie hapa makofi. Be a good woman, kuwa mama bora wa watoto na bora kwa mme, tutaishi vizuri. Kwa hiyo kama unaenda msikitini, mimi naenda kanisani, hivyo ili mradi amri 10 za Mungu hazina dini. Kwa Waislamu ni amri 10 za Mungu. Mwenyezi Mungu ana amri 10: usizini, usiibe, useme uongo, tia kitakatifu siku ya Mungu, waheshimu baba na mama upate miaka mingine duniani, usiseme uongo, usitamani mali ya mtu mwingine, usitamani mwanamke asiyekuwa mke wako.
Usitamani.
Ukizitii hizi, hata kama ni mpagani, tiketi, yani amri 10 za Mungu ndio tiketi yako ya peponi.
Amri 10 za Mungu ndo tiketi ya kwenda mbinguni.
Yes, hata uwe una dini, lakini sio eti mimi swala tano, mimi si Roman Katoliki, mimi si ya mlokole, mimi si nani, alafu unazivunja hizi. We Israeli akisha kuchota utababuka.
Hivi kuna wengine mpaka sasa hivi wameshavunja amri 10 za Mungu tangu mwaka umeanza.
Ya. Amri 10 za Mungu. Ngoja. Amri 10 za Mungu. Hakuna binadamu sasa hivi ni muongo hata kupitia simu. Nakuja sasa hivi kuna foleni kubwa, kumbe na foleni za bia. Hiyo hapo akakosea nini?
Tayari.
Kusema uongo. Hapo hapo unaweza ukakuta sasa hivi mwanamke na mwanaume wanapigana miti, alafu simu inaita, anapigiwa na mtu wake na mwanamke akawa anaongea kwenye simu, alafu jamaa yuko kwenye kiuno. Hapo ni nini? Nakuja niko kwenye foleni, hapo anazini, anasema uongo. Umeona hapo? Kwa sasa hivi watu binadamu kuzivunja amri 10 za Mungu imekuwa ni jambo la kawaida. Ni kwa sababu dunia imetawaliwa na shetani. Dunia
Imetawaliwa na shetani.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema, nendeni duniani mkazaliane muongezeke, muitawale dunia, msitawaliwe na dunia. Lakini for now binadamu wamegeuka walimwengu. Unajua kuna binadamu na walimwengu, unaelewa tofauti?
Binadamu na walimwengu.
Walimwengu ndio mazurumati yenye roho mbaya, mazinzi, anatoa kafara, yani anaopigwa miti, hao ni walimwengu.
Walimwengu wabaya.
Kwa hiyo walimwengu ndio wachawi ambaye anaweza akawa anakuloga wewe kuharibu maisha yako na hujawahi kumkosea. Walimwengu Ndo hao unakuta kama ninavyoimba muziki, wanahakikisha mimi sipati show, hawapigi nyimbo zangu. Walimwengu ndo wa machichi mani, wanatamani magari mazuri, wanatamani apartment, wanapigwa miti watoto wa kiume. Walimwengu ndio hao wanawake wanaosagana, hao ni yani walishamsaliti Mwenyezi Mungu. Binadamu maana yake ni wana wa Adamu. Wana wa Adamu maana yake Adamu ni Yesu Kristo, ndio tunaitwa binadamu, wana
Adam.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hii dunia you make choice, wewe ni binadamu, ni mwana wa Adamu, au wewe ni mlimwengu? You get my point? Swala la msingi ni kuzitii amri 10 za Mungu, na siku kupitia PTV nikishawaambia tu majenzima Mambas 2040 kwamba namba ya kuchangia kwenye harusi ni hii, utaona muamala. Kama nikitoa akaunti yangu ya CRDB, kwa sababu mimi natumia CRDB Bank, watachangia, lakini sio sasa hivi, mpaka Wastara aje nimpeleke shopping, nimnunulie nguo ambazo atakuwa anajua nimenunuliwa na mme wangu mtarajiwa. Saluni nimpeleke, sexy underwear. Baada ya hapo sasa ndo tutazungumza, yule ana wazazi na mimi na wazazi, nimpeleke Bujora Kisesa akagewe baraka na mamangu mzazi, na mimi anipeleke kwao nikagewe baraka. You understand? Mimi sitaki mahusiano ya fake marriage kama za hawa, sio wakina Harmonize, sio nini Kajala. I don't need this. Hizo marriage za hivyo fake marriage.
Wewe utampeleka kwa wazazi
Kwa sababu mimi sasa hivi hapa nikisema kupitia TV, PTV, mke wangu ni Wastara, nitakuwa nimemdanganya Maria, nitakuwa nimedanganya watoto wangu, nitakuwa nimemdanganya mamangu mzazi. Hiyo ndio inaitwa fake marriage. Mimi nataka serious marriage, Wastara na watoto, mimi na watoto tukae kama baba na mama, Mr and Mrs, familia zijue. Ndio maana nasema siwezi kufunga ndoa na Wastara familia yake haijanijua, sijafika kwao. Siwezi kufunga ndoa Wastara hajakanyaga Bujora Kisesa. You have to understand me. Na nitawish kwa sababu mamangu mzazi mpaka sasa hivi ni mtu mzima mzee, hajawahi kuona mwanao amefunga ndoa.
Mama,
Kwa hiyo mamangu mzazi nikifika na Wastara Bujora Kisesa pale, akachinjiwa jogoo Wastara akala, alafu siku ya pili akampikia msosi mamangu mzazi. That is a bless. You get my point?
Ndoa ambazo hazina baraka za wazazi huwa zinakosa.
Si ndio hizi za Dar es Salaam mjini hizi? Unataka ulelewe ukakae kwa mwanamke, baada ya mwezi unashangaa unakaa na mwanamke kwao hata wajomba wakujui, mashangazi wakujui, baba na mama wakujui, hata babu na bibi wakujui.
Anasema nimeoa.
Nimeoa, umeoa gani wewe? Nimezungumza kumfanyia shopping na Wastara, usitarajie mimi utanilea. Mi ni mamba kweli.
Mbona jihami?
No, mi ni mamba kweli. Mimi si hawa bongo mwivu, bongo flavor hawa. Nitakutreat as my queen, you treat me as a king. You get my point? Kwa ni lazima Kisesa timbe, ni lazima kwao ni timbe. Alafu baada hapo tukipata baraka ndio tunafunga ndoa. Maanake wazazi wake, wazazi wetu watahudhuria. Lakini eti tunasema sasa hivi hapa tutubana Wastara wafunga ndoa, hata kwao sipajui, dada zake sipajui, kaka zake kweli, hiyo ni ndoa? Ndio hizi ndoa za mjini hizi.
Sawa. Wastara anasema kwamba hapendi kupigwa pigwa na mwanaume, na we pia umezungumza kwamba na we ni mwanaume ambaye haupendi kupiga piga. Mnakwenda kukutana watu ambao hampendi fujo ndani ya ndoa. Ndoa hii huenda ikawa ama ikaleta picha gani ama rekodi kubwa kiasi gani?
Hata enjoy. Mimi my promise is Tupac yule pale mpaka anafariki alikuwa apigi mwanamke. Yes. Bob Marley alikuwa apigi mwanamke yule pale. Nafikiri utarekodi hizo picha. Na ndio maana nikiwa nimekaa hapa natazama TV, hizo picha waga ziko hapa, alafu pale juu naona nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ni mwanaume hawezi kukupiga, is me. Kama ni mtoto, hata watoto wa wastara wale wakija hapa Mambas 24 hawataona nimefoka nimempiga mtoto. Ni sasa na babangu mzazi.
Kwa hiyo ikitokea siku moja ukaondoka na mtoto wa wastara kumpeleka shuleni, ukifika pale utajitambulisha kama baba au utasema kwamba mwalimu, huyu mtoto nimemleta ni wa wastara?
Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako pia. Amen.